Ya kimataifa.
Hiyo ni neno tu kwamba ni kimataifa. Hiyo ni kimataifa?
Aha.
Hiyo sio kimataifa, huwezi kunidanganya kama kimataifa. Sio kimataifa.
Wewe kama ya ndani
Wamecheza sawa, tuwape sifa kwa sababu na wenyewe kidogo na tuwape sifa kidogo kidogo, ndo anaanza.
ndio wanaanza, kwa hiyo mwakaribishe.
Mtoto anapoanza kutembea, anapozaliwa lazima atambae, lazima atembee, hawezi kuanzia kutembea, lazima aanzie kutambaa. Kwa hiyo wanatambaa, tuwape, tuwasapoti, wako fresh, wamepata 7-2 kule, wako fresh sana.
Yanga wameamka na wenyewe jana wameshinda 2 hapa.
Yanga wameamka, wameshinda 2. Unasema 2. Kipindi nimewaona, kipindi cha kwanza walicheza, kipindi cha pili wakapotea, lakini na imani kwamba lile goli walilofunga lingekubalika, ina maana Yanga jana alikuwa anatoka.
Aha. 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 Si alikubalika sasa?
Ndiyo sasa useme kwamba yani lilikubali kwamba wamelikubali, lakini kama lisingekubali, na maana Yanga jana alikuwa atoboi, na maana akapita. Yani jana alikuwa amekaa kutikavu, alikuwa kakalia kutikavu Yanga jana.
Kwa hiyo jana maombi yenu alikuwa atoke. Maombi yenu alikuwa atoke, si ndio?
Ni nini
Maombi yenu mlikuwa mnataka atolewe.
hivi? Ngoja nikuulize hivi, nikikwambia wewe una mgonjwa eh? Wewe una mgonjwa na mimi na mgonjwa, alafu niletewe dawa, alafu mtu aje aseme kwamba jamani, yule amezidiwa, ambaye kwa mgonjwa wangu mimi usimpe dawa, mpe yule pale. Inawezekana kwamba kwa kwangu wafe alafu kwa kwako ndo apone? Inawezekana? Sasa kama haiwezekani, basi na mimi siwezi.
Kwa hiyo unadili na Simba yako.
Mimi nadili na Simba yangu tu.
Haijalishi mambo ya kitaifa.
Haijalishi kwamba sijui ni nini wewe uko, sijui wewe upo wapi, mimi sielewi. Ninachodili mimi nadili na Simba yangu, Simba yangu nayoipenda, Simba yangu ambayo ipo kwenye damu, Simba nayoitolea gharama kubwa sana, ambayo mahesabu hayahesabiki, ambayo navaa mavazi. Yani nadhani hata wewe mwenyewe ukiangalia kwenye gharama ambazo nimevaa kuanzia jinsi nilivyo, naomba nipigie mahesabu aliyeingia amevaa hivi ni nani. Kwa hiyo ukiona hivi ndio ujue kwamba mimi Simba yangu naipenda na niko tayari kuigharimia. Nipo tayari kugharimia kwa gharama za aina yoyote, iwe milioni 100, milioni 200, milioni ngapi, nipo tayari kugharimia Simba yangu, na Simba yangu naipenda. Na nimekuja kwa ajili special kabisa leo. Yaani mtu anayezungumzia kwamba sijui kule, sijui tumeishapita, bado hatujapita. Leo tumekuja.
Na wale Nsingizini wamesema wanakuja kupindua meza.
Wale hapa kuna meza, hapa kuna mkeka. Anayekuja kupindua meza amekosea. Hapa kuna mkeka, hakuna meza.
Sasa mkeka unaupinduaje mkeka?
Sasa mkeka ataupindua, si ndio maana ujiulize ataupinduaje? Hawezi kupindua.
Aha.
Hawezi kupindua mkeka.
Ni ngumu sana.
Alafu ngoja nikuulize kipenzi, huyu anakuja kupindua mkeka, ameupindua kivipi? Kama tulipigwa kule 2, ilikuwa ni timu gani? Tulipigwa kule 2, tukaja hapa uwanjani hapa nimekanyaga mapema na fimbo yangu ya magoli. Yaani subutu, uogopi?
Kwa leo mnashinda ngapi leo?
Na kuuliza uogopi?
Mimi naogopa, mimi naogopa.
Kwanza nijibu, unaogopa. Kwa hiyo uogope kwanza hii fimbo.
Oho.
Ogope fimbo inapokanyaga uwanjani, niogope kwamba mama kaingia, mama wa Simba, mama wa fimbo, ogopa kwamba nimeshaingia. Ni lini nimeingia mimi uwanjani tukashindwa?
Ndio.
Hatuwezi kushindwa hata kidogo. Kwa waulize wale wanaoshindwa, mimi siwezi kushindwa. Mimi ninapoingia ni mama, ni mama wa watoto, mama wa Simba. Mama mwenyewe ananikubali, kila mmoja ananikubali. Alafu nani asinikubali? Kila mmoja mwana Simba ananikubali, kila mmoja. Ninapoingia na fimbo, nikinyosha fimbo namna hii, kila kitu kinakaa sawa.
Kwa leo mnashinda ngapi leo? Hawasingizini.
Sasa wale si wamekuja kusinzia. Alafu unauliza majibu, unauliza majibu, wamekuja kusinzia.
Ndio maana mnawafunga. Ndio maana mnawafunga.
Alafu kama walienda kule, mimi wakati wanaenda kule, mimi nilikuwa na uhakika kwamba kwa tunaenda kushinda.
Aha.
Jambo la kwanza, wakati wanajiandaa wachezaji, mimi niliwabariki. Nilipowabariki naambia nenda kwa amani, mwende mkafunge magoli. Na kweli wakaenda kufunga magoli. Nilinyosha fimbo, nenda mkafunge magoli, watoto wakaenda kufunga magoli. Kwa hiyo nakuja hapa kufunga magoli. Hawaji kufunga goli. Ninaposema magoli, nasema ni magoli, sio goli. Ndio uelewe. Mimi ndo mama wa Simba kama hujui.
Kwa leo mnawaongeza ngapi? Tutafika kwenye mti leo.
Tunafika kwenye mti. Hamna shida, hamna shida. Tunatembea. Ndio tena tuingie mpaka uwanjani.
Unaufuata mti.
Na ufuata mti nikae kwenye kimvuli.
Ukaweka
Ili niongee vizuri.
Aha, mnafunga ngapi umesema?
Ndio. Hapa hatuhesabu.
Hesabu kama tunakuja kufunga magoli, sio goli, tunakuja kufunga magoli. Kama kwetu tulifunga magoli, hapo tunakuja kufunga nini? Tunakuja kufunga magoli na zaidi.
Ndio.
Wewe amini kabisa. Ila kuna watu ambao wana mtimanyongo. Kuna watu roho zao zimekaa ziko kuntu. Kuna watu wamekaa hawawazi maisha yao, hawawazi mawazo yao, hawawazi vitu vyao, mpaka wanakuwa na makasiriko. Wanafika kipindi cha kukasirika. Hebu kasirikia timu yako, hebu pambana na timu yako, focus na timu yako kama sisi jinsi tunavyo focus na timu yetu. Wewe unakuwa na makasiriko mpaka unafikia kiwango unaanza kutukana watu, unawaita kuku. Hivi kweli wewe una akili kutukana watu wana Simba, mashabiki wa Simba unasema kwamba ni kuku? Hivi una adabu ambao yani ina maana huyu Msimba mashabiki yeye angezungumza labda mtu mmoja, lakini anazungumza kwamba watu washabiki wa Simba.
Nani wametaja kuku?
Wewe kama una ugomvi na mtu mmoja, pambana na mtu wako mmoja, lakini usitukane watu. Kuna mawaziri, kuna maraisi, kuna watu wazee, kuna watu wenye mali zao, kuna watu wenye pesa zao. Kama jinsi unavyoniona mimi nilivyo na pesa.
Nani huyo anawaita hivyo?
Umeshanielewa? Nadhani umeona kwenye mtandao. Umeona kwenye mtandao. Na yule hajatutukana sisi, na anatakiwa ajishikilie yule.
Nani huyo?
Anatakiwa ajishikilie na mtamjua, simwangalie kwenye mtandao. Ajishikilie kwa sababu humu kuna rais, kuna kila aina mbalimbali, kuna watu wana heshima zao. Unapotukana kwamba watu ni kuku, ongelea mambo mengine, zungumza mpumbavu.
Mtaje sasa.
Ongelea mpumbavu. Ngoja nimalize kibinti, nina hasira mimi. Nina hasira na sasa hivi inabidi nitoe zana yangu ili niweze, kwa sababu yule ana uwezo akafanya kitu kibaya.
Ndio.
Siku ya leo tusifunge magoli. Ana uwezo yule, wale wana uwezo. Lazima kwanza hapa sasa hivi nifanye makarata yangu, ninyunyizie maji ya baraka ili watu weze kwenda kushinda, la sivyo hatuwezi kushinda.
Nyunyiza.
Wale hatuwezi kushinda, maana wale yani wamekaa katika roho zao, zimekaa roho zao ni kuntu, na wakikaa na roho zao kuntu watakuwa na maisha magumu. Kwa nini unatutukana sisi?
Hebu mwaga hayo maji wanyunyuzie.
Hajatutukana sisi, ni Ally Kamwe bwana. Unazungumza nini? Sasa ametukana Ally Kamwe, na yule ni mtu ambao ana heshima yake, anasema kwamba ana heshima yake, ni mtu anayejua kwamba labda yeye ni kiongozi anayeendesha klabu kubwa sana.
Ni nani?
Anaposema klabu kubwa, leo unatoka hapo na kuja kutukana kwamba wana Simba mashabiki ni nani? Ni kuku. Kuku ina maana tuita kuku, sisi ni kuku. Anatuchinja, anatula nyama. Yeye tumekuwa kuku sisi. Kwani hatutukane sisi kama sisi ni kuku? Kwani hatukane viongozi? Amemtukana kiongozi aina yoyote unayemjua kuwa ni kiongozi. Kama ni waziri kamtukana, kama ni nani mtukana, kwa sababu hajasema mtu mmoja. Amesema kama kweli sio clip nyingi ya uongo, kama ametamka maneno ya namna hiyo amekosea, aulize pale kiti alichokikalia sio kiti chake.
Lini hiyo? Lini hiyo kasema?
Hizi siku mbili hizi. Angalia kwenye mtandao. Mimi ni lini? Mimi nimeona kwenye mtandao.
Uliona mtandao wake?
Umeona? Umeona? Yeye kitu ambacho anataka kukifanya ajibizana naye, lingana naye. Manara yuko wapi? Manara sasa alianzia Simba, sasa itukana. Yuko wapi? Akaenda Yanga, yuko wapi? Yuko wapi? Yeye hajatutukana, tuna hasira na tuna huzuni. Sisi ni watu wazima, ni wamama, tunakuja mpirani, tunaacha familia zetu, wanatubariki mama nenda. Kuna wengine wana Yanga wamo, ni watoto wetu, wapo sehemu zote mbalimbali, lakini watuambia mama nenda, watoa gharama zao. Leo unakuja kutuita kuku. Wewe kwa nini utuite kuku? Sisi ni kuku. Wana Simba ni kuku, mashabiki ni kuku.
Nyunyiza maji, nyunyiza, nyunyiza maji, nyunyiza maji, nyunyiza maji.
Yule ana uwezo wa kufanya kitu chochote. Dogo njoo, njoo. Njoo na hasira, njoo mwana Simba, njoo. Kwa nini tuite kuku? Toa humu vitu vyangu dogo. Toa vitu vyangu nyunyuzie maji. Maji ya baraka. Wale ni wana mitima nyongo, wanaweza kutufanyia kitu kibaya, washenzi wakubwa wale. Kama mtu anaweza kutuita kuku, anatuita kuku, baba yake ni kuku, rais ni kuku, wote ni kuku wanaoshabikia Simba.
Kwa maji ya baraka hayo.
Haya maji leta hapa, kitambaa cheupe hicho hapo, leta kitambaa cheupe, leta kitambaa cheupe.
Maji ya baraka hayo.
Shika hapa simu yangu ya gharama hii, shika hivi vitu, shika hiki hapa.
Kubwa hapo mbali wewe.
Simba, simu ya gharama hiyo yeye anayo, vitu vya gharama hivi, nanyuzia hivi.
Hatari.
Kuanzia sasa wameshamfanya kitu kibaya Elie Mpanzu na wachezaji wetu ambao wamepanga kuanzia leo tusiweze kushinda. Kuanzia leo tunaenda kushinda magoli yaliyo mengi, tunaenda na tutaenda mbali kimataifa zaidi. Sisi ni wa kimataifa. Sijawahi kufanya hivi ikashindikana. Nanyuzia maji ya baraka, fimbo tukinyanyua hivi ni magoli, ni magoli ya kutosha, sio wao ambao ni wakupendelewa. Jana walikalia kutikavu, wangeshindwa jana. Hakuna mpira jana walioucheza.
Watuachie sisi wana Simba, mama wa Simba, mama wa fimbo, watuachie sisi. Sio maneno maneno matusi ya ujinga.
Nimeona kweli una hasira kweli kweli.
Nina hasira sana mpaka mate yananitoka. Sisi sio kuku. Na atatukana sisi, hajatukana sisi, amemtukana Mungu aliyetuumba.
Inauma sana, inauma sana.
Mungu amesema ametuumba sisi kwa mfano wake. Kwa hiyo ina maana Mungu alikosea kutuumba sisi, akatuita kuku. Sisi tumekuwa kuku. Tumekuwa kuku sisi. Kwa hiyo ana uwezo wa kufanya kitu chochote, na nimemwagia haya maji. Hakuna chochote atakachokifanya, na atakachokifanya chochote kile akitofanikiwa. Wachezaji wetu wataenda kushinda, watacheza vizuri na kila kitu kitafanyika vizuri, na magoli tunaenda kushinda, tunapata magoli kuanzia leo mpaka na mechi zinazoendelea.
Nikushukuru sana.